فنسأل الله الكريم رب العرش العظيم الذي جمعنا في هذه الساعة أن يجمعنا في الآخرة مع سيد الدعاة وإمام النبيين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. آمين آمين آمين. أيها الإخوة الكرام، تعالوا اليوم نتحدث عن أعظم حوار في التاريخ بين هرقل ملك الروم وأبي سفيان قبل إسلامه، عن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعن دين الإسلام دين الحق، وعن أتباع دين الحق. Ndugu zangu, kwa hakika tunamshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, Mwenyezi Mungu ambaye ametuweka katika jilsa yetu tunaambizana mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tunazungumziana hususan kuhusiana na visa vya waliopita na mambo ambayo yametokea katika taarikhi. Leo hebu tuzungumze hiwari kubwa iliyotokea kati ya mfalme wa Roma ambaye ni Herakli na Abi Sufyan ambaye alikuwa huyo ni Mquraishi akiabudia sanamu kabla ya kusilimu kwake. Wakiwa na mazungumzo haya kumzungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama na kuizungumza dini ya Uislamu, dini ya haki, na kuzungumza wafuasi wa dini ya haki. Tuangalie katika hiwari hii ambayo Abdullah ibn Abbas anasema, hadathani Abu Sufyan min fihi ila fihi, alinizungumza Abu Sufyan kutoka kwenye mdomo wake kuja kwenye mdomo wangu. Qala, Abu Sufyan anasema, kunna qauman tujaran, tulikuwa ni watu wafanya biashara. Wa kanat alharbu qad hasaratna, na ilikuwa vita vimetuzunguka, hata nahakat amwalana, mpaka vita vikadhoofisha zile mali zetu. Falamma kanat alhudna, hudna alhudaybiyah, wakati ilipopatikana ile sulhu ya Hudaybiyah ilipopatikana bainana wa baina rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama, kati yetu na kati ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Sufyan anasema vita vilikuwa vimetuzunguka, ikapatikana sulhu kati ya sisi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sulhu ya Hudaybiyah ile ambayo ilikuwa ni kuacha vita. Lakini Abu Sufyan anasema hatukusalimika kupata amani, maanake tuliona hii kama ni fursa. Fakharajtu tajiran ila Sham ma rahti min Quraish, anasema nikatoka kwenda kufanya biashara kuelekea Sham pamoja na kikundi cha Makureishi. Fa wallahi, Abu Sufyan anasema na hapa kwa Mwenyezi Mungu, ma alimtu bimakkata imra'atan wala rajulan illa waqad hammalani bidhaa. Anasema na hapa kwa Mwenyezi Mungu sikumjua yoyote kati ya mwanaume wala mwanamke Maka ila alinibebesha bidhaa yake, alinipa maana yake mzigo wake nende nikamuuzie. Maana yake ni fursa sasa imepatikana sulhu, kwa sababu walikuwa wana hofu namna walivyomfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa Maka na namna ilivyokuwa kuna msuguano baina yao na Mtume Muhammad, waliona wakienda kwa biashara inaweza biashara zikatekwa. Hofu yao hii ikawa vile vita vimezuia biashara za kwenda Sham. Abu Sufyan anasema ilivyopatikana hii sulhu ya Hudaybiyah ilikuwa kama ni fursa sisi kwetu kupeleka zile biashara, kila mmoja akanibebesha biashara yake. Wakana wajhu matjarina, na ilikuwa uelekea wa sehemu yetu ya biashara mina Sham Gaza. Sham ilikuwa ni Gaza min ardhi Filastini, sehemu ambayo ilikuwa wanafanya biashara Waarabu Makureishi ilikuwa ni Filistini, Gaza. Anasema Abu Sufyan, fakharajna hatta qadimnaha, tukatoka hata mpaka tukaifikia Gaza. Wadhalika hina dhahara Kaisar sahibu Rum, na hapo au na hilo ni wakati aliposhinda Kaisar yule mfalme wa Rum. Kaisar kila alikuwa anayetawala Kaisar, kama tunavyojua alikuwa anatawala Rum akiitwa Kaisar, lakini jina la kipindi kile, jina lake huyo mfalme wa Rum alikuwa akiitwa Herakli. Herakli ni jina lake hasa, ama jina la utawala alikuwa akiitwa Kaisar. Kila anayetawala Rum, anayetawala Anayetawala Habash akiitwa Najashi, kama wanavyoeleza watu wa tarikhi. Sasa anasema kipindi hiki, wakati sisi tunapeleka hii biashara, tuko katika sulhu, ilikuwa ni kipindi yule Kaisar sahibu Rum, mfalme wa Rum, amewashinda Wafursi. Kipindi hiki alikuwa amewashinda ala man kana fi biladi min alfursi, wale ambao walikuwa wapo katika miji yake ambao ni Wafursi, walishinda kwenye ile miji, maana yake waliiteka miji ya Waroma. Sasa kipindi hiki ndiyo aliwashinda, fa akhrajahum minha, akawatoa katika ile miji ya Kiroma. Waradda alayhi salibahu al'azam, na akawa amerudisha msalaba wake. Waqad kana stalabuhu iya, walikuwa Wafursi wameuteka ule msalaba, wameunyakua. Falamma balaghahu dhalik waqad kana manziluhu bihims min ardi sham fakharaja minha yamshi mutashakkiran ila baiti almaqdis. Alivyosikia kuwa Wafursi wameshindwa, wametolewa kwenye miji ya Warumi, msalaba umerejeshwa, akatoka Kaisar sahibu Rum ambaye ni Herakli, akatoka kuelekea sehemu zile za Baitul Maqdis, akiwa anakwenda kumshukuru Mungu kwa ile vita ambayo ameishinda dhidi yake na dhidi ya Wafursi. Kama tunavyojua, ilikuwa ni dola kubwa Rum na Fursi, ilikuwa ndio dola kubwa kwa kipindi kile. Hakuna dola ila hizo, maana yake wana mali lakini wana jeshi kubwa. Sasa hawa ndio walikuwa wanazozana, wanazogomana. Sasa alipowashinda Wafursi, Herakli ikawa anatoka anaelekea Baitul Maqdis kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, liusalli fe, ili akafanya ibada pale. Abu Sufiani wao ndo ametoka, wanakutana na hii kadhia kipindi hicho. Anasema tubsatu lahu albusut wa tutrahu lahu alaiha rayahin, ilikuwa anatandikiwa mabusati, ni mfalme mtu mkubwa kwa Warumi kipindi hiko, anarushiwa maua yale mazuri mazuri ya harufu, hata ntaha ila Ilia fasalla biha, mpaka akafika Baitul Maqdis akaswali pale. Fa asbaha dhata ghadatin wa huwa mahmumun yuqallibu tarafahu ila samaa, akaamka asubuhi moja yuko Ilia pale Baitul Maqdis, ikawa ni mtu mwenye huzuni, ni mtu kidogo hayuko sawa, na huko anageuza macho yake anaangalia mbinguni, anageuza yale macho anaangalia mbinguni. Wakana haza yanzur fi nujum, alikuwa ni kama kohani huyu bwana, maana yake akitazama kule kwenye nyota basi kuna hali fulani anaijua. Faqalat bitariqatu ayuha almalik, wakamwambia wale quwadul jaish, wale watu wa mbele mbele, wale watu wake viongozi majemedari wa kijeshi, wanamwambia ayuha almalik qad asbahta mahmuman, leo umepambaukiwa, mbona hauko vizuri, shida nini? Faqal ajal, akasema ndiyo, leo siko vizuri kweli. Faqal wama dhak, kwa nini hupo vizuri, nini hilo? Faqal uritu fi hadhihi al-laila anna malika al-khitan dhahir, anasema nimeonyeshwa huu usiku, wakati natazama kwenye zile nyota usiku, nimeonyeshwa kwamba mfalme wa watu wanaokwenda jando, wanaotahiriwa amedhihiri. Mfalme Malik al-Khitan kad dhahar, mfalme wa watu anayekwenda jando amedhihiri. Kipindi hicho Warum hawendi jando, jando sijajulikana, hawendi jando, hawatahiriwi kwa kipindi hicho. Sasa yeye akaona kwamba Malik al-Khitan dhahir, kwamba nimeona anna Malik al-Khitan dhahir, kwamba mfalme wa watu wanaotahiriwa amedhihiri. Faqalu, wakamwambia wallahi ma na'lamu ummatan min al-umam tahtatinu illa al-yahud. Asema wallahi hakuna umma tunaojua katika nyuma wanaotahiriwa ila Mayahudi. Hakuna umma tunaojua ambao wanakwenda jando isipokuwa Mayahudi. Wa hum tahta yadaik wa fi sultanik, na wao wako chini ya utawala wako. Fa in kana qad waqa hadha fi nafsik minhum fab'ath fi mamlakatika kulliha fala yabqa yahudiyun illa dhuribat unuqu fatastarih. Wanamwambia Mayahudi ndo wanaokwenda jando na wao wako chini ya utawala wako. Kipindi hicho Mayahudi hawana kuwa ya kuwa wako sehemu moja, wametawanyika sehemu mbalimbali. Madina wapo, kila sehemu wapo, ni kidogo kidogo Mayahudi wametawanyika. Sasa namwambia, mbona wapo hapa wako chini ya utawala wako? Kama wewe hili ndo linalokushughulisha, limetuka kwenye nafsi yako, peleka katika mamlaka yako yote, asibakie Myahudi ila auliwe, akatwe shingo yake, upumzike min hadha alham, na huu huzuni. Fa inahum fi dhalika min ra'yihim yudabbiruna idh atahum rasulu sahibi Busra, wakati wakuwa wamekaa wanajadili na mfalme wale wakubwa wale bitariqa, wanajadili na mfalme kuwa kama hili swala limekutokea na hakuna tunaowajua wana habari hii ya kutahiriwa na kwenda jando ila Mayahudi, peleka kila sehemu, kila Myahudi atakayeonekana uawe. Ghafla wako hapo wanajadili ile rai yao, ghafla kulikuja ujumbe, alikuja mjumbe wa sahibu Busra, mtawala wa Busra ambaye yuko chini ya utawala wake Hirakli, anakuja birajulin min al-arab, anakuja na mtu katika Waarabu, kad waqa ilaihim, mtu katika Waarabu ambaye ametuka kwao, amewajia. Faqala ayuha almalik inna hadha arrajul min alarab, akamwambia ewe mfalme, huyu mtu huyu ni katika Waarabu, min ahli sha wal ibil, ni katika watu wa mbuzi na kondoo na watu wa ngamia. Yuhadithuka an hadathin kana bibiladi, anataka kueleze kuhusiana na tukio lililotokea kwenye miji yao huko. Fasalhu anhu, muulize. Ndio watu wako kwenye rai kwamba mfalme ameamka yuko vizuri, na anasema nimeonyeshwa kana kwamba nimeona kuna mfalme wa watu wanaokwenda jando amedhihiri. Ni nani huyu? Ikawa anaumiza kichwa, mfalme huyu ni nani? Wao wanaona anayekwenda jando ni Myahudi kwa kipindi kile wanavyojua wao yani. Sasa mara wanajadili, kumbe kumekuja Mwarabu mmoja katika mtawala wa Busra ambaye yuko chini ya utawala wa Hirakli, amekuja amemweleza habari ya Waarabu huko kinachotokea, akamwambia nenda kamweleze mfalme. Sasa hebu muulize huyu kuhusiana na habari hiyo. Fantaha ilaihi, basi falamma ntaha ilaihi, alipokoma pale huyu bwana Mwarabu, qala liturjumani, akasema yule mfalme kuambia wafasiri. Hirakli hajui Kiarabu, anawaambia wale anawafasiri wanaojua Kiarabu, salhu ma hadha alkhabar, hebu muulizeni, ma hadha alkhabar alladhi kana fi biladi, ni habari gani hii ambayo iko katika miji yake. Fasalahu, wakamuuliza. Faqala rajulun min alarab min Quraish kharaja yazum annahu nabiyyun waqad ittaba'ahu aqwamun wa khalafahu akharun, ambia kuna mtu katika Waarabu tena Makuraish ametokeza huko anadai kwamba yeye ni mtume, wamemfuata jamaa na wengine wamemkhalifu. Waqad kanat bainahum malahim, na imepatikana vita kati yao fi mawatina, sehemu nyingi tu. Fakharajtu min biladi wa hum ala dhalik, mimi nimetoka katika miji yangu hiyo ya Waarabu na wao bado wako kwenye hali hiyo. Falamma akhbarahu alkhabar, huyu mfalme Hirakli alivyoelezwa hii habari, qala, akasema jaridu, hebu mvueni nguo, nendeni kamvueni nguo, sababu ni Mwarabu. Basi walivyokwenda wakamvua nguo, fa idha huwa makhtunun, ghafla wanamkuta ametahiriwa, amekwenda jando. Akauliza mfalme analetwa, akamtazameni, maana mvueni nguo mumtazame, je, huyu wanakwenda jando hawa? Kuvuliwa wanamkuta kweli ni Mwarabu amekwenda jando. Waarabu toka zamani wao kabla Islam pia wanakwenda jando, lakini hawakuwa wanajua Warumi. Wao wanajua walikuwa wanakwenda jando ni Mayahudi tu. Sasa alivyomuona anakwenda jando, kumbe Waarabu wanakwenda jando. Ayahtatimu al-arab, hivi Waarabu wanakwenda jando? Bwana, wanakwenda jando. Faqala hadha wallahi alladhi kad urid, hili na hapa ndo ambalo nimeonyeshwa nililoliona. La ma taqulun, sio lile mnalolisema kuwa ni Mayahudi, bal ni ufalme wa hawa. Hili ndilo ambalo nimeliona.
Atihi thauba, aya, mpeni nguo yake. Yule bwana akapewa nguo yake, kisha akamwambia intalik lishanik, nenda na jambo lako. Thumma innahu daa sahiba shurtatihi, kisha Hirakli, Kaisar ar-Rum, Hirakli ambao ndio jina lake la hasa, alivyoona huyu Mwarabu anakwenda jando, akamuita yule mkuu wa kikosi cha maaskari. Alivyomuita yule mkuu wa kikosi cha maaskari akamwambia, faqala lahu, akamwambia qalib li ash-sham dhahara li batni, nitafutie, nigeuzie hii Shamu tumbo, mgongo kwa tumbo, maana yake nitafutie kila kipembe, igeuze hii kwenye chochoro, kwenye bonde, kwenye mlima, kote nitafutie, hata taatiya birajulin min qaumi hadha as'alhu an shani, mpaka uniletee mtu katika jamaa wa hawa Waarabu, huyu anayedai ni mtume, uniletee niulizie kuhusiana na jambo lake. Nataka kuna masala nimuulize ili nilipate jambo lake vizuri. Faqala Abu Sufyan, fa wallahi inni wa ashabi la bighaza idh hajama alaina. Yule mkuu wa kikosi cha maaskari wa Kaisar wa Hirakli akawa sasa ametoka anaanza kuzunguka na jeshi lake. Hapa sote tunajua na Abu Sufiani ndio kipindi cha ile hudnatul Hudaybiyah, kipindi cha sulhu ya Hudaybiyah. Abu Sufyan naye ametoka na biashara, ni Mwarabu wa Maka, ametoka amekwenda Gaza, amekwenda Palestina na biashara. Ghafla mkuu wa kikosi hiki cha maaskari anakutana na Abu Sufyan, anakutana na Abu Sufyan. Nini kilijitokeza pale? Kama tulivyoona katika halka yetu hii ya juma kwamba ghafla yule mkuu wa kitengo cha maaskari wa Hirakli anakwenda anawakuta kina Abu Sufyan, anakutana nao ghafla. Kina Abu Sufyan wanaona wamevamiwa pale. Abu Sufyan anasema fasaalana man antum, akatuuliza kina nani? Nahnu al-arab. Arab min wain? Arab min Makkah. Auliza nyinyi kina nani? Sema sisi ni Waarabu. Waarabu wa Makkah. Sema njoni, sisi ndio tulikuwa tunawatafuta. Anasema tukakokotwa, fasaqana ilaihi, tukakokotwa kupelekwa kwa Hirakli. Anasema falamma intahaina ilayhi, wakati tulipokoma kwa Hirakli, wa haulahu udhamau Rum, kando kando yake kuna wale wakubwa wa Rum. Thumma daa biturjuman, kisha Hirakli akawaita wafasiri. Hirakli hajui Kiarabu na Abu Sufyan ni Mwarabu, hajui Kiroma. Sasa Abu Sufyan ameletwa pale na wenzake, na Hirakli akawaita wafasiri wanaojua Kiarabu ili wamfasirie Kiroma aulize. Faqala ayyukum aqrabu nasaban. Abu Sufyan walivyofika pale, Hirakli akawaita turjuman, kisha ikawa anauliza Hirakli, hawa turjuman wanampelekea Abu Sufyan kwa lugha ya Kiarabu. Akauliza ayyukum aqrabu nasaban minha, ayyukum aqrabu nasaba, ni nani wenu ni karibu zaidi wa nasabu lihadha rajul, kwa huyu mtu alladhi yazumu annahu nabii, ambaye anadai kwamba yeye ni mtume. Nani ambaye yuko karibu na nasabu? Kwa nini Abu Sufyan Hirakli Maliku Rum aulize aliyo karibu na nasabu? Kwa nini? Na Maliku Rum alikuwa Mwenyezi Mungu amempa upeo na ana akili. Kwanza anajua mtu yoyote ambaye ni karibu yako kwa nasabu anakujua toka utotoni. Hapa ukiniuliza mimi kuhusiana na Suleimani naweza kumjua toka utotoni kwa sababu niko karibu naye kinasabu, sawa. Lakini ukiniuliza mfano kuhusiana na Nurdini siwezi kumjua kwa sababu sikuwa karibu naye kinasabu, sikujua amekuwaje, alikuwaje. Lakini naweza kukueleza masala ya Juma. Ukiniambia Juma alikuwaje, naweza kukueleza Juma alikuwa hivi, alikuwa ni mtu anapenda mitego, anapenda kadha na mengine zaidi ya hayo yani. Sasa Hiraklu akauliza ayyukum aqrabu nasaban lihadha rajul, ni nani ambaye ana nasabu ya karibu zaidi kwa mtu huyu? Alladhi yazumu annahu nabii. Qala Abu Sufyan ana, faqultu ana aqrabuhum nasaba, mimi niko karibu naye zaidi kwa nasabu. Hirakli aliuliza ayyukum aqrabu hadha rajul nasaba, nani ambaye ana karibu na mtu huyu kwa nasabu? Abu Sufyan akasema mimi. Sema kweli, na huyu mtoto wa ami yake huyo. Sema ana aqrabuhum nasaba. Qala ajnuhu minni, hebu mkurubisheni, mleteni karibu kwangu.
Anapelekwa mbele ya mfalme, na wameshangaa kina Abu Sufyan alikuwa hawajui nini, kwa nini tuwapelekwa kwa mfalme, sababu wamevamiwa tu, hawajui kuna nini. Wakaribu ashaba, akamwambia na waleteni karibu wa jamaa zake, kwa sababu tayari aliwaeleza tumewaleta hapa, msiwe na hofu. Kuna bwana mmoja amejitokeza huko kwenu huko anadai ni mtume, anasema ni kweli. Haya, nani ambaye yuko karibu naye anamjua toka utotoni? Abu Sufyan anasema mimi. Asogeni, msogeni karibu, sogezeni karibu. Akasogezwa Abu Sufyan karibu kwa mfalme Hirakli. Kisha akawaambia Hirakli, karibu ashaba, anawaambia turjumani, na wasogezeni wale sahaba zake, wale jamaa zake ambao alikuja nao. Fajaluhum inda dhahri, waekeni nyuma ya mgongo wake. Thumma qala liturjumani, kisha Hirakli akawaambia wale wafasiri, qul lahum inni sa'ilun hadha an hadha rajul fa in kadhabani fakadhibuhu. Anasema waambieni hao. Hiraklo anazungumza Kiroma, anawaambia wale turjumani, waambieni hao, mimi namuuliza huyu bwana huyu anayesema ni karibu naye nasab, namuuliza kuhusiana na huyo mtu, akinidanganya mtaniashiria kwa muongo huyu. Fa wallahi, Abu Sufyan anasema na hapa kwa Mwenyezi Mungu, laula an yathiru anni kadhiban lakadhabtu anhu. Asema lau sikuwa jamaa zangu wangelikuwa tayari washamniitakidi kwangu mimi mrongo, ningelisema urongo. Manake najua hawa wote alikuwa hakuna Muislamu, wote wanaabudia sanamu, wote ni Makuraishi ambao wana vita na Mtume. Maana yake hata ningemdanganya Hiraklu wasingemwashiria kuwa muongo, sababu sote tuna vita dhidi naye. Lakini hawa jamaa zangu ningelisema urongo, angelikuwa tayari washapokea pale, wasingesema. Lakini tukiondoka wangesema jamaa muongo wewe, umemdanganya yule mfalme na kutazama tu. Sasa tukifika kule Maka, hata nikiwa na jambo lingine naweza kufanya jambo akasema lakini wewe muongo. Uongo wangu nini? Si ulimdanganya mfalme, ukumbuki wewe? Hilo likanifanya sasa siwezi sema urongo, kwa sababu hawa watu wasije wakapokea kuwa asili yangu ni urongo. Na Makuraishi walikuwa hivyo, kuna baadhi ya mambo walikuwa wanajiepusha nayo wasiharibu ule utu wao. Sasa wanasema hilo likanifanya sasa niwe kwenye hali ya ukweli, lakini na nyuma umewekewa watu hapa, sio kwamba watu wasema muongo. Wewe ukisema urongo anakuashiria tu, unaona? Maanake wewe mwenyewe pia unayezungumza hapa unakuwa na tahadhari kwamba jamani, sije nikasema urongo mimi nikaashiriwa, alafu niko kwenye ufalme wa watu, niko kwenye ugeni, nchi za ugenini, tena niko mbele ya rais. Mfano uko mbele ya rais, lazima unakuwa na tahadhari katika zungumza yako. Basi anasema thumma kana awwala ma saalani anhu an qal, kisha likawa la kwanza ambalo ameniulizia ni kusema kaifa nasabuhu fikum, na kuuliza. Na baadhi ya riwaya wanasema Heraklu alimuuliza, hebu nielezee huyu mtu. Akasema sahir, mchawi huyu mtu bwana, mchawi sana. Heraklu akamwambia hapana, sijakuita umtukane, nilikuita alikuwa unielezee. Maadamu huwezi kumweleza, nitakuuliza mimi maswali unijibu. Akamuuliza sasa, kaifa nasabuhu fikum, nasabu yake ikoje kwenu? Qultu huwa fena dhu nasab, nasabu yake ikoje? Nasabu chovu chovu, nasabu nzuri, ana historia gani kwenye nasabu? Anasema kwa hakika kwenye upande wa nasabu, nasabu yake ni nzuri, ni nasabu tukufu, ni Mkuraishi, ni Mwarabu Mkuraishi, ni Mtume Muhammad. Qala, kisha akasema Herakli, fahal qala hadha alqawlu minkum ahadun qattu qabla? Anawambia turjumani, muulizeni, je, aliwahi kusema maneno haya katika nyinyi Waarabu yoyote kabla yake huko nyuma? Qultu la, sema hapana, kwa Waarabu hajawahi mtu yoyote kudai kuwa ni mtume. Qala fahal kana min abaihi min malik, je, kulikuwa na mfalme katika mababa zake? Qultu, Abu Sufyan sema nikasema la, hapana, hakuna baba yake hata mmoja aliyokuwa mfalme. Qal, akauliza Heraklu, fa ashrafu nnasi tabauhu am dhuafauhu, je, wale watu watukufu, watu wa fedha, mabosi, ndo wanaomfuata au wale watu duni wanyonge? Manake wanamfuata wale watu wenye hela waungwana, au wanamfuata wale watu duni duni wasiokuwa na kipato, tena wengine watumwa? Akamjibu, bali dhuafauhu, bali wanaomfuata ni wale wanyonge. Qala ayazidun am yankusun, Muuliza hivi wanazidi au wanapungua? Qultu bal yazidun, kwa hakika bali wanazidi, pamoja na kuwa tunawaadhibu. Manake Maka watu walikuwa wanaadhibiwa, anaweza akapita mtu anamwona mwenzake anaadhibiwa pale, lakini na yeye bado amebaki kwenye Uislamu, na mwingine pengine yule anaadhibiwa, lakini na mwingine anaingia kwenye Uislamu. Bali yazidun, akamjibu bali wanazidi pamoja na kuwa tunawaadhibu. Qala fahal yartaddu ahadun sukhtatan lidini ba'da an yadkhula fi, je, anartadi yoyote sakhtatan lidini, kwa kuichukia ile dini yake baada ya kuingia? Maanake mtu akishasilimu anaona mbona hii dini bwana mafunzo yake kumbe inaamrisha hili baya hili. Kuna yoyote anayechukia baada ya kuingia? Qultu la, kwa hakika kila aloingia akakutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa anaichukia ile dini na mafunzo yake na zile akhlaqi alizokuwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akamwambia hapana. Qala, akauliza Heraklo, anamuuliza Abu Sufyan. Abu Sufyan si Muislamu, ni Mkuraishi tena ambaye ana vita na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kipindi kile. Fahal kuntum tattahimunahu bilkadhib qabla an yaqula ma qal, kamuuliza je, mlikuwa mnamtuhumu na urongo kabla ya kusema haya aliyoyasema? Alishawahi kusema urongo mkajua fulani ni muongo? Alishawahi hilo? Qultu la, hapana, kwa hakika huyu bwana hakuwa si muongo. Na Mtume kama mnavyojua walimpa wao jina gani? Asadiqu al-amin, mkweli mwaminifu, wao wenyewe wa Makuraishi, kwamba ni mkweli, hasemi urongo na ni mwaminifu, ukimpa amana itarudi kama ulivyompa. Ndio ilikuwa benki, asili ya benki wenyewe wanasema Waarabu ilikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema kwa hakika hajawahi kusema urongo. Qala fahal yaghdir, je, anakhini huyu bwana? Anakhini maana yake mkiwekana ahadi anaweza kuivunja? Qultu la, hapana, havivunji. Lakini akasema Abu Sufyan, wa nahnu minhu fi muddatin la nadri ma huwa fa'ilun fiha, lakini sisi tuko kwenye muda hatujui nini mwenye kufanya, hatujui nini atafanya. Maana yake wako kwenye muda gani? Ni ile sulhu ya Hudaibia, ndio amewekeana pale sulhu kwamba tuache vita sasa. Sasa Abu Sufyan anasema sisi tuko kwenye muda, hatujui yeye atafanya nini kwenye muda huu. Maana yake akionyesha Abu Sufyan anasema walam tumkinni kalimatun udkhilu fiha shay'an ghaira hadhihi alkalima, asema halikuniwezekania mimi tamko lolote ambalo nitaingiza ndani yake kitu ila tamko hili. Maana yake alikuwa anatafuta sehemu ya dosari, aulizwe apate sehemu ya dosari kumtia dosari Mtume, lakini alikosa. Ila sehemu hii alikuwa atakutatiza tatiza, sema huyu bwana ukiwekeana naye ahadi akhini havunji ahadi, lakini tuko kwenye muda, huenda akavunja ahadi kwa sababu tuko kwenye muda. Na hapa kuna kisa kirefu ambacho kitatuchukulia muda ambacho tungekizungumza, kwa sababu Mtume alivyowekeana ahadi na sulhu, ile sulhu ya Hudaibia, yeye na Makuraish, kuna watu waliingia kwenye sulhu ya Mtume, kwenye akdi ya Mtume, na kuna watu waliingia kwenye akdi ya Makuraish. Sasa wale ambao waliingia kwenye akdi ya Makuraishi, hawa Makuraishi ni kisa kirefu ambacho pengine tukija tukipata muda tunaweza tukaja tukakieleza, lakini ni pale ambapo sasa Abu Sufiani anasema sisi tuko kwenye muda, hatujui kama yeye anaweza kuhini, lakini wakati huo wao washavunja ahadi, washahini, wameshawasaidia baadhi ya makabila yaliyoingia katika sulhu yao, wakalipiga kabila liloingia katika sulhu ya Mtume, wakavunja ahadi. Asema hili ndio tamko lililopata kidogo, alikuwa nitie dosari. Qala, akauliza Herakli kumuuliza Abu Sufyan, fahal qataltumuh, je, mmepigana naye? Qultu na'am, sema ndio. Qala fa kaifa kana qitalukum iya, vipi ilikuwa vita kwenu? Qultu alharbu bainana wa bainahu sijal, vita kati yetu na kati yake ilikuwa ni sijal, ni zamu. Yanalu minna wa nanalu minhu, mara anatupata na sisi tunampata. Manake kwenye Badri ametupata, kwenye Uhdi tumempata, manake ilikuwa ni zamu. Qala madha yamurukum, kisha akauliza Herakli swali zito la mwisho hili ambalo anauliza Herakli, nini anawaamrisheni? Huyu bwana anayedai utume anawaamrisha nini?
Swali hili Heraklo anamuuliza Abu Sufyan kutaka kujua anachokisema. Madha yaamurukum? Qultu yaqul, anasema ubudu llaha wahda, mwabuduni Mwenyezi Mungu peke yake, hali ya kuwa peke yake, la tushriku bihi shay'a, msikishirikishe pamoja na yeye chochote. Haya ndio maneno anatuambia, mwabuduni Allah hali ya kuwa peke yake, msikishirikishe pamoja na yeye chochote. Watruku ma yaqulu abaukum, wacheni wanaoyasema baba zenu kwamba kuabudia masanamu, hayo yaacheni. Wayamuruna bisala, na anatuamrisha sisi swala, wasidq, anatuamrisha ukweli, walafaf, anatuamrisha kujichunga na haramu, wasila, na kuunga udugu. Haya ndiyo mambo aliyokuja nayo Mtume mwanzo mwanzo akiwaambia Makureishi, ubudu llaha wahda wala tushriku bihi shay'a, mwabuduni Allah peke yake, msikishirikishe pamoja na Allah chochote. Hapa ndio mara ya mwanzo Mtume pale akiwa Maka, yeye alikuwa ni cha kwanza ni tauhid, akikuza tauhid. Asa mwabudu Allah, acheni kuabudia sanamu, acheni kuabudia vitu mlivyovitengeneza wenyewe. Lakini anatuamrisha kuswali na anatuamrisha ukweli na kujichunga na haramu, kuacha zinaa, kuacha mambo machafu machafu na kushikamana ndugu, kuunga udugu. Faqala liturjumani qul lahu, Heraklu anawaambia wale turjuman, wale wafasiri wanaozungumza Kirum, wanaojua Kirum na Kiarabu, anaambia mwambieni, qul lahu, mwambieni, saaltuka an nasabih, nimemuuliza kuhusiana na nasabu yake. Fazaamta annahu fikum dhu nasabin, ukadai kwamba yeye kwenu ni mwenye nasabu nzuri. Fakadhalika rusulu tubathu fi nasabi qaumiha. Heraklo, angalia maneno anasema, sema hivyo ndivyo walivyo mitume, wanapelekwa katika nasabu nzuri ya jamaa zao. Wasaaltuka, na nimekuuliza, hal qala ahadun minkum hadha alqawla qabla, je, alisema yoyote katika nyie haya maneno kabla yake? Fadhakarta an la, ukataja kwamba hapana. Faqultu, nasema lau kana ahadun qala hadha alqawla qabla laqultu rajulun yataassa biqawlin qila qabla. Anasema, nasema lau angelikuwa yoyote ameyasema haya maneno kwenu nyinyi kabla ya huyu, ningesema huyu ni mtu anaiga maneno yaliyosemwa huko nyuma. Kuna wenzake washasema na yeye anaiga. Wasaaltuka hal kana min abaihi min malik, na nilikuuliza wewe, je, alikuwepo katika baba zake mfalme? Fadhakarta an la, ukataja kwamba hapana. Falau kana min abaihi min malik, lau angelikuwa katika baba zake mfalme, qultu, ningelisema. Manake kama kuna babake mmoja alikuwa ni mfalme, ningelisema rajulun yatlubu mulka abihi, huyu ni mtu anataka ufalme wa baba yake. Wasaaltuka hal kuntum tattahimunahu bilkadhib, na nimekuuliza je, mlikuwa mnamtuhumu kwa urongo kabla an yakula ma qal, kabla ya kusema alichokisema. Fadhakarta an la, ukataja kwamba hapana. Fakad arif annahu lam yakun liyadhara alkadhiba ala nnas wa yakdhiba ala Allah. Herakla anasema basi nimejua kwamba yeye hawezi kuwa hakuacha kuwa ni mwenye kuacha urongo juu ya watu kisha aseme urongo juu ya Allah. Kama hajawahi kusema urongo hata kwa watu, kumdanganya mtu, hawezi kujasiri kuwa mrongo mbele ya Allah. Haya anayasema Heraklu, wasaaltuk. Tuje tuanze hapo katika halka yetu hii tena, tuendelee ikiwa tutaikomesha leo insha Allah. Uangalie masala aliyomuuliza Heraklu kumuuliza Abu Sufyan na majibu anayaleta Heraklu kumjibu Abu Sufyan. Na nimekuuliza tena kwamba je, mlimwahi kumtuhumu na urongo? Sema hapana. Basi hivyo hivyo hawezi kuacha kuwaambia watu urongo, amwambie Allah. Mwenyezi Mungu atufahamishe inshallah, atuingize na atuthibitishe katika dini hii. Wale ambao hawajaingia waingize katika dini hii, na ambao tupo atuthibitishe katika dini ya haki. Alkamalu lillah wal ismatu lil anbiya, wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.